Wakulima wa mazao ya nafaka katika kijiji cha Kimashuku, kata ya Masama Mashariki, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuhakikisha inawakopesha wakulima pembejeo za kilimo kwa gharama nafuu ili waweze kupanua kilimo chao, hali ambayo itawezesha kuzalisha mazao kwa wingi ili waondokane na umaskini. Kukosekana kwa pembejeo za kilimo, wakulima hao kwa sasa wengi wao hulazimika kuvuna mazao kidogo katika eneo kubwa, hali ambayo inachangia kuongezeka kwa baa la njaa katika kijiji hicho. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Sekta ya kilimo hapa nchini ni sekta isiyo rasmi na ambayo imeajiri zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania walio wengi, ingawa sekta hii haileti matumaini ya kuwaondoa wakulima na umaskini walionao. Wakizungumza mara baada ya mafunzo ya kuwawezesha kukopa zana bora za kilimo ikiwemo matrekta katika semina iliyoratibiwa na kampuni ya kukopesha zana bora za kilimo ya Metro Agro, wakulima wa kijiji cha Kimashuku, kata ya Masama Mashariki, wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wamekiri kuwa tatizo la pembejeo za kilimo ni changamoto inayowakabili, hivyo serikali inapaswa kuliona hili.
Yaani trekta unaweza ukaichukua kwa milioni 34 utoe milioni 15. Sasa kwa kauli wanayotumia ya urafiki na mkulima, ni ngumu sana kwa mkulima kuweza kunufaika kupata trekta kama hiyo kwa mkulima mdogo. Kwa hiyo tunaomba serikali jitahidi iangalie wakulima wadogo kwa hii hali waliokuwa naye, kama wako kwa ajili ya kutetea wakulima.
Pembejeo zinachelewa, alafu wanazotuletea hazitoshelezi.
Asilimia kubwa ya wakulima wa mazao ya nafaka katika kijiji cha Kimashuku hivi sasa wengi wao huambulia magunia 5 ya mahindi kwa ekari moja badala ya magunia 20 kwa ekari kama wanavyosisitiza wataalamu wa kilimo, na hii husababishwa na kuchelewa kwa pembejeo za kilimo pindi msimu unapowadia.
Wasipopata mbolea kwa wakati, inakuwepo na shida kwamba wakati wa kupanda wakulima wanakuwa hawana fedha. Tuna uhakika tutanyanyua kipato cha mkulima kutoka gunia 10 zilipo 7 hadi 10 zilipo hadi tufike gunia 25 kwa ekari moja.
Katika kuhakikisha wakulima wanazidi kupiga hatua na kuondokana na umaskini walionao, meneja uendeshaji wa kampuni ya kukopesha na uuzaji wa zana bora za kilimo ya Metro Agro amewataka wakulima kujiunga katika vikundi vya ushirika ili waweze kukopesheka kwa urahisi.
Nashauri wakulima kwa pamoja wajaribu kuungana, waanzishe vikundi vidogo vidogo, aidha vijulikane kwa jina la SACCOS au AMCOS au vikundi vyovyote vya kiushirika, vitawawezesha kupata fursa za mikopo katika taasisi za kiserikali au taasisi za mabenki. Kwa vile watu wanavyoungana, security inakuwa ni imara kulikoni kumkopesha mtu mmoja mmoja.
Wakati wakulima wa kanda ya kaskazini wakijiandaa na msimu ujao wa kilimo, kilio chao kwa serikali ni kuhakikisha pembejeo za kilimo zinafika kwa wakati. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.